Sio kwamba mimi mmechukia kwa sababu ni mganga, lakini hata mwingine amechukia.
Wewe Naye mwingine pia amechukia.
Amechukia yeye kwa sababu huu unakuja taratibu, bwana tufanye hivi, Yesu amesema hivi.
Kama hivi mtu anawashuhudia kwa upole na kuelekeza na kuombea, inakuwa ni
Kama hivi tulivyokuwa tunaongea. Sasa wewe unasema nitaweka maji, kumbe wewe mchawi.
Sasa ila wengine hujawasiliana. Kuna mganga kule au ndo kwako pale pale ng'ambo pana bondeni pia.
Hapana.
Wewe kwako ni huku bondeni.
Ni huko bondeni.
Ni huko bondeni. Kuna mganga wa hapo.
Sijakutana naye mimi.
Hujakutana naye, hujui mawazo yake.
Sijui.
Ila kwa lililoongelewa jana waganga wote wametibuliwa.
Yaani amepoteza watu kabisa.
Vipi kuhusu wachawi? Au wachawi ndio
Watu wamelala nje wengine.
Hey.
Acha. Sasa mbona hamleti hizo shuhuda? Mungu atawaadhibu nyie. Nyie Mungu atatetemeka.
Kwa sababu anajua kwamba hapa
Bibi mezani tutembelea.
Bibi uje leo basi ushuhudie.
Bibi uje ushuhudie, useme kwamba
Chukue maiki pale useme jamani.
Sika
Audhe bwana, audhe.
Sikiliza, huyu amesema atakuja baadaye kama hatakohoa mpaka muda huu. Na mimi nina uhakika, mimi nasema mbele yenu nyinyi nyote.
Yaani mpaka baadaye.
Nimemuombea, toka nimemuombea hajakohoa.
Yaani itakapofika saa 12 mpaka saa 11 sijakohoa, mimi nitashuka.
Hata kohoa tena.
Utakuja na utatoa ushuhuda kwamba jamani, wachawi huko wanatetemeka.
Na nitatoa ushuhuda. Kwani mimi silikuwa mhubiri?
Sisi waganga tumesikia.
Ulikuwa mhubiri?
Mimi alishakuwa Mkristo siku za nyuma kabla
Naitwa Selina kwa jina lingine.
Jamani.
Ngoja nikuulize kitu kingine. Ulivyoelewa ulikuta mume wako ndo mganga?
Ah, mimi nimeenda tu siku kwenye Uislamu.
Alikuwa sehemu gani? Alafu ikawaje ukapewa uganga? Nani alikupa?
Si shetani si ukipa kidole si anameza mkono.
Pole, wewe ulikuwa mhubiri mwenzetu, hukutakiwa kwenda huko. Kaone.